Hello my people, my name is Dr. Amani. Wacha niwaonyeshe kushona mat kutumia punch needle na gunia. Msishangae kwa nini watu hawataki kufunzana, lazima ulipie because aki kuchukua video pia ni stress, like lazima ukuwe na hiyo courage. Na msisahau kulike hii video, sawa? So tunachukua kakitu kenye kanaweza pita ndani ya shindano hivi, unapitisha kwa hii shimo ya juu hapa. Alafu unakuja na unachukua uzi yako. So this is a big yarn. Hii ni uzi kubwa actual. Alafu unapitisha kwa hii shimo hapa hivi. Na unavuruta. Unavuruta, inatokea huku hivi. So ikishatokea itakaa hivi. Sasa ikikaa hivi iko tayari kudunga. Na kama ni kukata gunia, afadhali ushone kwanza ndio ukate gunia, kwa sababu unaelewa venye gunia zinakuwa na tabia mbaya. Ukikata kama hujaanza kushona itarani. Hebu ona venye hii imenifanyia. But hii nataka kuwafunza tu nayo, unaona? So unakuja kwa gunia yako, specifically inakuanga poa kama unashikanisha gunia mbili, haswa kama hii type, na hizi ndio gunia poa za kushona mat. Sawa? Unaweza shikanisha mbili ama moja, inategemea na venye wewe unapenda. Kuna hizi gunia zingine za shopping bag, hizo zinakuanga poa kama unashona na hii crochet ya kawaida hii, kwa sababu na huku juu ya haka kauzi hivi unaingiza uzi ndani, lakini sasa juu ni punch needle inataka gunia kama hii. So unakuja kwa gunia yako unaanza kudunga. So utafanya hivi, gunia kuna hii mkono hapa. Hii mkono ikuje ishikilie hapa. Kama umeketi chini, kama umesimama, mimi sijui kwenye utakuwa, bora tu kwenye utakuwa. Wakati unaanza kushona kwenye unadunga, kusikuwe kumejikunja hivi, kusikuwe kumekaa hivi, umake sure umepeana force hapa, kuko straight kabisa, like kuko laini, ndio ukidunga iwache uzi ndani, unaona? So mimi nitashikilia na hii mkono hapa hivi juu nimeketi, na hii mkono itapeana support hapo hivyo karibu na kwenye naenda kudunga, unaona? So hii mkono ingine inashikilia gunia karibu na kwenye unadunga. So unakuja kwa gunia yako, the first step unadunga hivi. Hii sasa ya kwanza ikitokea huku, hizi vidole mbili, shikilia kaka uzi hapa na vidole mbili hivi. Unaona? Alafu rudishe wapi? Huku shindano. Wakati unarudisha shindano usivurute sana, kidogo tu kama yenye nataka kutokea, na unadunga hapa next. So ukidunga next, kuja hapa hivi ufunge. Kufunga inasaidianga isirani. Na kuna mwenye aliniuliza kwani hii kitu isi permanent unadunga inakaa aje? Hii punch needle inafanyanga hivi kazi. Wacha niwaeleze. So ukishafungia huku, sasa bado hizo vidole mbili zitahitaji kushikilia. Shikilia hapa na hizo vidole mbili hapa. Wakati unaenda kurudisha shindano, shikilia hapa na hizo vidole mbili. Sawa? Na msisahau kulike video yangu. Alafu kama usiachilie, shikilia na vidole mbili ndio uvurute shindano irudi. Alafu unavuruta shindano. Kama unadunga ukienda hii side, mnaona hii sharpness kwenye inaangalia. Kama unaenda huku, hii sharpness iangalie hii side. Sasa ukishafika hapa, hii yenye tu ulikuwa umeshikilia ukishashika ni hivyo. Sasa unaweza achilia. Hii mkono hakuna kazi inafaa ifanye kama unatumia punch needle unless unashona vitu kubwa kubwa. Unless unashona vitu kubwa kubwa. So shikilia hapa, ni kudunga tu, unatoka hapa unaingia shimo next. Unadunga unaenda next. Unaenda next. Unaona? Unaenda next. Na wakati unadunga, hii uzi ikuwe free, fungulia uzi ikuwe free na allowance. Hii uzi isikuwe imejishika mahali, kwa sababu wakati utadunga hizi vitu hazitabaki huku nyuma hivi. Unaona? Haya. So kama ni kupiga kona, shindano iangalie wapi kwenye unaenda. Is either iangalie kwenye unaenda ama iangalie chini, ila laini ya uzi ikuwe kwa mgongo yake. Unaona hivi. Is either ikuwe hivi, iende hivi, iangalie hivi. Is either udunge kama imeangalia hivi ama imeangalia huku kwenye unaenda. So ni kudunga. Kuingiza tulisema ni sana, kutoa ni kidogo tu. Sana, kutoa kidogo tu. Unaingiza sana, kutoa ni kidogo. Unaona? Tumesema karibu na kwenye unashona, hapo mahali karibu na kwenye unashona kusikuwe na free, kusitembee free. So make sure umeipea support pia hiyo gunia. Unaona? Make sure umepatia gunia support na uzi ikuwe na allowance. Alafu kitu kingine, angalia gunia unashona nayo. Sio kila gunia inashona na punch needle. Sawa my people? Aya, so unakuja kwa gunia. Tumesema is either hii shindano iangalie huku hivi ama iangalie side ya chini. Unaona sasa wakati unadunga, by the way sijawaonyesha venye unafaa ushike shindano. Shindano ushikilie hapo, usishike huku chini. Ukishika huku chini unless unataka kupunguza size. Unaona hapa usishike. Kwa sababu hii ndio unafaa uingize mpaka ndani ifike hapo mwisho, alafu sasa utoke udunge tena next. Unaona? So ni hapa ndio unafaa ushike, na inakuanga poa kama unakuja na kitu unafunga juu ya shindano ndio hii nini isikufinye, hii steel isikufinye. Wenye wanataka shindano ziko available, tunafanya delivery kila mahali mpaka zinafika Uganda, zinafika kila mahali. So unapatia gunia yako support both sides, then tumesema wakati unadunga hii shindano isiangalie, usidunge ikiangalia huku, kwa sababu unaona ikiangalia huku kikuja kudunga itakutana na hii uzi hapa karibu, so lazima iangalie side za chini. Hii mkono hakuna chenye inafanya.
Msishangae mkono inafanya nini hapo chini. Hakuna. Bora uzi yako ikuwe free. Wewe ni kudunga tu na kumove. Na hii shindano iangalie huku chini. Iangalie, is either iangalie kwenye unaenda ama iangalie side ya chini. Unaona? So this is how we do punch needle. Wenye wanataka kusoma, kama hujaelewa kabisa kabisa, itabidi sasa unitafute juu sasa utasaidiwa aje. Kitu ya kwanza, uzi ikuwa inatembea free. That's the first step. The second step, uangalie penye shindano yako imeangalia. The other step, gunia yenye unashona nayo pia you should consider. Sio kila gunia inashona na punch needle, kwa sababu punch needle si kama shindano ya kawaida. Unaona? So this is how we dunga, we move, we dunga, we move. Unaona venye nimeshikilia shindano? Shindano inashikiliwa kama kalamu tu. Si kitu si ngumu. Sasa sijui mbona hii kitu inawashinda na nini. Ama mlipata shindano sio right? Lakini hata kama tutasaidiana aje, my people. Unaona? So this is the result. Result ndio hizi. Si mmeona? Na mnipigie makofi. This is the result. So kama unamalizia, unakuja unakata hii side. Hii side hainanga shida, unaweza kata hii side lakini usikate na huku. Unaona? So this is the result. For the beginners, kama unaona hizi vitu haziko tight, unapitisha tu mkono kidogo hivi ukivuruta vuruta hii uzi kidogo ndio ikuwe tight. Unaona? So results ndio hizi. I hope mmeona. This is it. Ndani itakaa hivi. Na wakati unadunga, umake sure unaenda na line. Umeona mahali nimeruka kweli? Sijaruka kwa sababu nimetaka ionekane kama inajazana hivi. Na ukisema unaruka, kitakuramba we mwenyewe kwa sababu itabidi ukuje urudie ukishona. Haya. Kuna wale wanatakanga kuona punch needle side nyingine venye inakaa ikidunga. So acha niwaonyeshe. So you vuruta kidogo hivi shindano yako, you hold here. Unakuja next. Kwa shimo next. Punch needle inafanyanga hivi gas kazi. Inadunga, inaenda. This is how the punch needle work, okay? Sasa hii kudunga tu itakushinda aje? Punch needle ukidunga hivi ndio inajishonea yenyewe. Si ati unashika. So unashika nini? Kama ni kushika, unashikianga hapa hivi. Kama unataka this big size, unashika hivi. Unaona? Kama unataka hii size kubwa, unakuja unashika hii size kubwa. Unaona hii na hii si tofauti. Lakini unajua ni ngumu kupata mwenye anataka hii size kwa sababu si mnajua uzi inatumika mob. Alafu acha niwaibie siri. Aki kuna wale mademu hawa afford uzi. Uzi ni expensive, yes, najua. Hata mimi bado kwa Muhindi tunawauzia uzi pia tuko nayo. Lakini acha niwaibie siri moja. Kuna hizi masweta unaenda unayonunua mahali masweta unaangukia. Kuna bora tu sweta yote uone iko na uzi. Kama ni uzi ndogo na uko na punch needle, shikanisha hizo uzi mbili zitoshee hapa ndani. Unaona? Ndio ukishona inakuwa sawa. Ushikanishe hizo uzi mbili, kama ni kubwa hapa inatoshea. Na kama uzi ni extra large bado hii punch needle inashona hii extra large, unaona? So kama ni big size, you just hold here. So wakati unaingiza shindano, unashika huku kwa mgongo ya shindano, usishike mkono huku mbele, utadungwa. Mimi si yuko. Hey, utaambia bwana yako nini? Shauri yako. So unashikilia hapa hivi. Hapa unakuja, alafu so wakati unadunga mkono ndio inafaa ikuwe inashika hivi. Unadunga mkono inashika. Unaona? Unadunga mkono inashika. Kama ni size kubwa. Kama unataka misaizi mikubwa. Kama unataka misaizi mikubwa, mnaona? Na unachora kulingana na venye design unataka. Kama ni maua yako umechora nini nini, unadungalia tu, dungilia ujazilie hapo ndani. So but the small size hakuna mahali unahitaji kushikilia shindano yako, ni kudunga tu na kuenda. Bora umake sure uzi yako iko na allowance, ina move free. You just dunga you move, you dunga you move. Unaona? Kama ni kurudi huku unadunga tu kienda. Kama ni kurudi huku unadunga tu kienda. Punch needle si ngumu. Punch needle has never been so hard. Ni wewe tu unashindwa kuielewa. Alafu kama unataka kujua punch needle, punguza kiburi, wacha kujifanya unajua. Follow the steps to make the results better. Unaona, wacha kujifanya unajua kwa sababu hii kitu ukijifanya unajua itapita na vidole zako mbaya sana. So wewe jifanye mjinga kama unataka kujua kutumia needle ya punch needle, kaa mpole. Kaa mpole, relax. Kushona haihitaji haraka because it needs concentration, unaona? Kwa sababu ukiingiza hivi shindano lazima uconcentrate. Hii shindano inafaa iangalie wapi kama unashona, unaona? Lazima iangalie huku.
Lazima iangalie huku. So uconcentrate, inatakana concentration. Unaona? Kama ni hii side unarudi huku, hii shindano iangalie huku. Na wakati unadunga, so that hii uzi isibaki hapa nyuma, usitoe shindano sana wakati unatoa shindano. Wakati unatoa shindano kama yenye inaenda kutokea na unadunga tena next. Hiyo inasaidia hii uzi isibaki huku nyuma, unaona? So kama mwenye unaenda kutoa shindano hivi kidogo tu asifu inaenda, bora tu hii sharpness itoke nje, unaenda unadunga next, ndio isi avoid hiyo kubakia bakia uzi. Na kudunga lazima uende na laini, kwa sababu kama umeruka laini, rudi nyuma ujazilie, kwa sababu usipojazilia, usiseme sikukwambia, kwa sababu utakuwa unafanya hakuna, itaonyesha mishimo mishimo, which is itakuhitaji ukuje urudie, na hakunanga kitu inabo kama hiyo. Unaona, ndio hizi. Here is how the punch needle work. So binding nitawafanyia video ya kufanya finishing huku kando. Kufanya finishing tunatumia hii shindano. Tunatumia hii shindano. So wakati unafanya finishing, kama umegunia yako ulikata hivi, kama unafanya finishing unakujanga kwa hizi penye umedungilia ndio unadunga hii shindano, kwa sababu unajua hii haiwezi dunga gunia. Si mnajua? So unakuja hapa next, unaanza kushona na hapa hapa kwa mashimo shimo penye umedunga ndio unafanya binding nayo. Nitawaonyesha video yake pia. Sawa? Na msisahau kulike video. Please, please. Tumesema punch needle is so friendly. So so friendly. Imagine this thing, you just dunga, you move. Unaona, once ukishajuana nayo, haki ya Mungu, kuna wale clients wenye nauzianga shindano. Imagine the same day shindano imemfikia, anakutumia picha venye ameshona mat, mpaka anasemanga, "Woi Mungu, guy, look at this girl or look at this someone," kwa sababu ametengeneza kitu kingine mpaka imenifurahisha. Unaona, na ni mtu alikwambia mimi aki sijui kushona nionyeshe. Muelezea tu, akishashikanisha ni hivyo. Akishajua mpaka kuna ule alisema, "Aki mimi nimezoea punch needle mpaka nafikiria kushonea bwanangu boxer." Ah, nilicheka lakini but as long as punch needle ikiingia kwa damu kwenye umekaa unafikiria tu dunge dunge. Unafikiria tu ukiona kila kitu unaona unatamani tu kudunga tunga, mnaona? Punch needle iko sawa, imagine. Yeah. Usisahau kulike hii video, nawapenda sana. Dr. Amani Facebook, Dr. Amani YouTube, Dr. Amani TikTok. Na hiyo Dr. Amani ukisearch uongeze 450 na kuanga 450, lakini si 450 yenye unafikiria. That's my handle, okay? So this is how the punch needle work. Wakati unarudisha nyuma hii punch needle inakunjanga uzi yenyewe, unaona? Unaona? Wakati unarudisha nyuma shindano, unakuja kudunga next, unaingiza ndani sana. Alafu unarudisha. Ukirudisha yenyewe itabendisha uzi hivyo. Unaona? Unadunga, ukirudisha yenyewe inakunja uzi. Inakunja uzi. So hivi ndio punch needle inafanya kazi. Hivi ndio punch needle inafanya kazi. So bye guys, nawapenda sana. So msisahau kulike na kushare. Bye. Love you all.